Na Brigedia Jenerali ameniambia tukiwapa hela ndani ya miezi 4-5 watakuwa wamemaliza Ikulu. Na wakanieleza sehemu hii ya mwanzo ndio ilikuwa ngumu zaidi, kwa sababu ilikuwa ni kuchimba na kulipua na kutoa mawe. Kwa hiyo foundation wameshamaliza, kwa hiyo kazi iliyobaki ni ya kwenda mbele tu. Nilimuita waziri wa fedha na katibu mkuu wake kwamba wao ndio watunza fedha za serikali hii na Ikulu lazima ikamilike. Niliwaagiza jana watoe bilioni 2, bilioni 2 wapelekewe JKT. Sasa waziri wa fedha sijui yuko wapi. Umeshaandaa hizo hela? Zinaingia lini? Leo, kesho? Leo zinaingia. Basi ubarikiwe, ole wako zisiingie huko ita. Kwa hiyo Brigedia Jenerali, bilioni 2 mnapata, muhakikishe sasa mnajenga mnamaliza. Na mimi sina wasiwasi na ninyi, nina uhakika mtamaliza. Hata hawa vijana nao wanahitaji masilahi yao baadaye, baada ya kumaliza hili jengo. Kwa hiyo ni matumaini yangu ujenzi wa Ikulu huu utakamilika. Na kwa consultant TBA hakikisheni mnasimamia na kumalizika. Kwa ujumla hivi sasa Dodoma imeshakuwa makao makuu ya serikali. Mbali na kujenga ofisi za wizara zote na kufanikiwa kuwahamisha watumishi karibu wote, serikali pia imeendelea kuimarisha miundombinu na kuboresha upatikanaji wa huduma muhimu za jamii. Tayari tumejenga barabara nyingi za lami kwenye maeneo mbalimbali na nyingine zinaendelea kujengwa ikiwemo barabara ya kilomita 51 kwenye mji wa serikali. Aidha, tupo kwenye hatua ya mwisho ya kumpata mkandarasi wa kujenga barabara ya mzunguko ya njia 4 yenye urefu wa kilomita 110. Sambamba na hayo, tumepanua uwanja wa ndege wa Dodoma, lakini taratibu za kumpata mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa uwanja mpya mkubwa wa ndege wa Msalato, mchakato unaendelea. Aidha, tumekamilisha ujenzi wa stendi kuu ya mabasi kwa gharama ya shilingi bilioni 24.033 pamoja na soko kuu litakalogharimu shilingi bilioni 14.649. Kwa upande wa huduma za jamii, waheshimiwa viongozi, jukumu letu la leo ni kwenda kuweka jiwe la msingi. Napenda nichukue nafasi hii tena kwa mara nyingine kuwashukuru sana marais wastaafu pamoja na Mama Maria, kumshukuru Mheshimiwa Spika pamoja na Jaji Mkuu, kuwashukuru viongozi wa chama changu na vyama vingine, kuwashukuru wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, na kuwashukuru makamanda wote wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania pamoja na vijana wetu wa JKT. Napenda kuwashukuru wananchi wote pamoja na waandishi wa habari. Jukumu letu kubwa sisi kama Watanzania, tuendelee kuijenga nchi yetu kwa umoja bila kubaguana. Tuendelee kumtanguliza Mungu wetu katika shughuli zetu. Nina uhakika tutashinda. Na hata katika ugonjwa huu wa corona, Mungu ametusaidia, tumeshinda. Hata hapa ninaowaona wenye barakoa siwaoni. Hii ni kudhihirisha kwamba Tanzania tuko salama. Niwaombe ndugu zangu wakulima, tujihadhari na kuuza mazao yetu kwa bei ya chini. Kwa sasa hivi Wameshaingia walanguzi, wanatuzungukia. Walanguzi hao wengine ni wa humu humu, wengine ni kutoka nje ya nchi. Tunauza mazao yetu. Niwaombe wananchi na wakulima, inawezekana mwaka huu au mwaka unaokuja usiwe mzuri sana. Msiuze mazao yenu kwa bei ya kutupa. Baadaye mtanunua hivyo vyakula kwa bei ya juu wakati njaa zitakazoingia. Tunafahamu maeneo mengi katika Afrika na katika dunia yatapata shida ya chakula. Ni kwa sababu waliji lockdown wakati sisi tukiwa tunashughulika kulima. Sasa tutunze vyakula vyetu, na kama tunaamua kuuza, tuuze kwa bei ya juu sana. Watwangeni kweli, nasema watwangeni sana. Nilikuwa nasikia kule Shinyanga watu wanaenda kununua mpaka mpunga ukiwa bado shambani, watauvuna watapeleka katika maeneo yao, baadaye mtapata shida. Niwaombe ndugu zangu wakulima, mwaka huu umekuwa mzuri kwetu sisi kwa kupata chakula cha kutosha, tukitunze, na kama ni kukiuza, tukiuze wakati mwafaka, wakati tumekaribia kuvuna, na tuuze kwa bei ya juu. Hapo ndipo tutapata faida ya nguvu zetu. Tusikubali kamwe kudanganywa. Mwaka huu na mwaka unaokuja sio mzuri sana, na serikali haina shamba, lakini kwa mvua zinazoendelea kidogo kidogo tulime mazao yanayohimili ukame, kama ni viazi, uwele na kadhalika. Hivi navyo vitanunuliwa tu na vingine tutavitumia wakati wa njaa. Ninashukuru watani zangu Wagogo wameanza kubadilika. Mwaka huu wamelima hapa, ninashukuru, waendelee kulima. Hakuna vyakula vya bure, si vya matona au vya nani, hakuna cha bure.